Watu wana bendera nyingi wakati wa Tanzania wengine hawana nguo. Maana yake ni kwamba shughuli kubwa kwao ni chama na wala sio taifa la Tanzania. Tukiwa na sera ya taifa, ni rahisi sana kumaliza chuki za kisiasa katika nchi yetu, kwa sababu sisi tuliwahi kusema na tunasema tena, endapo mtatupa mamlaka kwa idhini yenu, tunahitaji kuwa na jukwaa moja la kampeni wakati wa shughuli zote za uchaguzi, ili wagombea wote waje katika jukwaa moja wajieleze mbele ya watu, ili watu wachague kwa kuwaona na sio kwa sababu ya kutishiwa au kwa sababu ya kushawishiwa na vitu ambavyo havina msingi kwenye maisha yao. Tunataka tuje tuseme ili muweze kupata fursa ya kusikia na kutuhoji tusipofanya mambo hayo. Jambo lingine, sisi tumesema wazi, mkitupa ridhaa tarehe 29 tutahakikisha tunatunga sheria ngumu sana za kupiga vita ushoga na usagaji katika nchi yetu. Jambo hili sio jambo la kuachiwa likawa linazungumzwa kama ngonjera. Ni swala lazima litengenezewe sheria kali ili taifa liendelee kuwa salama miaka 200 ijayo. Watu wanategemea wafanye ili wapate misaada nchi za nje. Kwa hiyo mimi na serikali yangu, Mungu akipenda, tutahakikisha sheria hiyo inatungwa haraka sana, siku 30 tu baada ya kuunda baraza la mawaziri tunatengeneza utaratibu huo. Sisi tunasema elimu katika nchi hii iwe bure kweli na sio bure nusu. Tunataka matibabu yawe bure, isipokuwa matibabu ya anasa. Matibabu ya anasa yatalipiwa kwa ustaarabu wa kawaida.